Karibu kwenye sehemu ya 5 ya simulizi ya kusisimua na kufundisha Imani. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Boni yuko chini akipokea kichapo cha nguvu kutoka kwa Chuse Mandondo na mwili wake unaanza kuishiwa nguvu. Mimi ni Godfrey Simiyu, mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii. Twende pamoja. Chuse Mandondo akiwa juu ya Boni, mikono yake inaroa damu, anapiga makelele misili ya mtu aliyepandwa na kichaa vile. Watu wanakimbia kwa maana kawaida ya Chuse Mandondo akishapiga kelele kama hiyo, basi kifuatacho ni kuua mtu. Macho ya Chuse Mandondo yaligeuka na kuwa kama damu. Mwili wake ulitanuka kwa msisimko wa hasira alizokuwa nazo. Watu walikuwa wakijiuliza kwa uoga kuwa hasira zote hizo za Chuse Mandondo kwa Boni, shida ni dumu tu kupasuka au kuna ishu nyingine? Chuse alikuwa hashikiki na wote hapo walikuwa wanalifahamu hilo. Waungwana baadhi wakapiga simu polisi. Polisi wote walikuwa wanamfahamu Chuse na matukio yake na wote walikuwa wanamwogopa. Chuse akaanza maandalizi ya kumuua Boni. Huwa ana kawaida ya kupasua kichwa kwa jiwe. Uso wa Boni ulikuwa umevimba kiasi cha kutotambulika kwa haraka. Boni anakohoa na badala ya kutema makohozi anatema damu mabonge mabonge. Ameshakubali kuwa kwa maumivu anayoyasikia ni bora aiage dunia hii, lakini anashindwa pale tu anapokumbuka na kumkumbuka mke wake Stella ambaye ndo kwanza wameanza kuishi vizuri. Boni anasema moyoni mwake, "E Mungu, angalau niache kidogo duniani. Nampenda sana Stella." Chuse Mandondo alikuwa anatafuta jiwe kubwa, akalipata pembeni kidogo mwa barabara. Akalichukua na kuanza kumwelekea Boni. Wamama wa kijiji hicho walishindwa kuzuia machozi yasifike kwenye nguo zao. Chuse Mandondo alikuwa kama chizi vile, kwani naye alikuwa anacheka huku analia kwa wakati mmoja. Akafika kwa Boni akaliweka chini lile jiwe, kisha akamnyanyua Boni na kumweka kichwa chake juu ya lile jiwe. Lengo lake atafute jiwe jingine aje amfyekele mbali Boni. Wanaume wote waliokuwepo kijijini hapo walimwogopa kumgusa Chuse Mandondo, isipokuwa wawili ambao walikuwa wako chini wanaugulia maumivu kwa kipigo walichokipata pale walipojaribu kumamua katika ugomvi huo Chuse Mandondo. Stella anaonekana katika vazi la t-shirt nyeupe na jinsi, akiwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa kavalia pull neck nyeupe, mkoti mweusi na suruali ya cadet, wakigonga grasi na mvinyo. Furaha ikiwa imetaradari kwao, wakati huo huzuni imetaradari kwa Boni. Simu ya Stella inaita kutoka kwenye mkoba wake wa rangi ya pinki. Anaufungua mkoba na kuona namba ya jirani yake. Anaipuuza ile simu na kusema, "Wanaknock bwana." Yule jamaa aliyekuwa naye akamsisitiza Stella apokee simu, maana simu zilizidi kupiga kelele. Basi Stella kwa shingo upande akaipokea. "Hello," jirani akasikika akisema, "Shogangu uko wapi?" Stella akajibu, "Kwani kuna nini? Mbona hai hai hivyo?" Jirani, "Mume wako anauawa huku, kijiji chote kinashuhudia. Nashangaa wewe ubavu wake wa kushoto haupo." Stella anapigwa na shoti ya umeme mwilini, mwili wake wote unapata baridi. Anajihisi kana kwamba yupo kwenye friji vile. Yule jamaa aliyekuwa na Stella anaona kabisa kuwa kuna kitu hakiko sawa kwa Stella. Anamuuliza Stella kama kuna jambo lolote linamtatiza basi aseme. Stella anamwambia kuwa mume wake Boni yupo hatarini kuuawa, na anasisitiza kuwa ingawa anamsaliti mume wake, lakini hatamani apatwe na shida yoyote. Basi inambidi anyanyuke na kuelekea kule alipoambiwa kuwa ndipo Boni alipo. Yule jamaa aliyekuwa na Stella anakasirishwa sana na kitendo cha Stella kuondoka. Anaibamiza chini glasi aliyokuwa anatumia. Mkono wake wa kulia unatetemeka sana, na kwa mkono wake wa kushoto anaichukua simu yake mezani, kisha anapiga simu na inasikika sauti ikisema, "Umefanikiwa." Yule jamaa anajibu akisema, "Hapana, imeshindikana kwa leo, amepata emergency." Sauti kwenye simu inasikika ikisema, "Una masaa 15 tu kukamilisha hili jambo, tofauti na hapo utakuwa umefeli na unatakiwa uwe tayari kulipa fidia." Simu inakatwa na yule jamaa anaonekana kupepesa macho kushoto na kulia. Ubongo wake unabaki njia panda yenye njia karibia 68. Tunarudi kwa kasi ya 5G mpaka maeneo ya mtaa wa Bombani ambapo watu walikuwa na taharuki ya kujaa gunia. Boni bado hajiwezi, Chuse Mandondo ashikiki, na kwa sasa alikuwa akafanikiwa kupata jiwe la pili kwenda kummaliza Boni.
Kelele za vilio zilizagaa. Vijana watatu ikabidi wajitose kwenda kumshika Chuse Mandondo, lakini wote walisambaratishwa na kichaa cha Chuse Mandondo. Ndo basi tena, matumaini ya wanakijiji wote yaliyokuwa yamebaki yakapotea. Wote sasa wanasubiri washuhudie kile alichodhamiria Chuse Mandondo kukifanya. Mikono ya Chuse Mandondo inashika jiwe kubwa lenye uzito takriban kilo 15. Uso wake ulikuwa umezidisha ukauzu na macho yake yalikuwa mekundu kama damu. Muda huu wote Boni alikuwa anasali sala zake za mwisho, kwani kifo kilikuwa kipo karibu na yeye. Na katika maombi yake hakumsahau mke wake Stella, ambaye naye kwa sasa alikuwa njiani kufika maeneo hayo. Chuse Mandondo akanyanyua jiwe lile na kudhamiria kumaliza mchezo. Kwa bahati polisi wakafika na wakamtaka ashushe chini jiwe lake, lakini Chuse Mandondo aligeuka na kupuuza agizo hilo. Askari mmoja mgeni ambaye alikuwa hamfahamu vizuri Chuse Mandondo akapiga kelele ya mamlaka akisema, "Shusha jiwe lako haraka kabla sijachukua maamuzi." Pamoja na kusikia agizo hilo kutoka kwa askari, bado Chuse Mandondo alipuuza na akapiga kelele na kudhamiria kushusha lile jiwe kwenye kichwa cha Boni. Watu wote walishika vichwa vyao, wengine walifumba macho yao ili wasishuhudie ubongo wa Boni ukimwagika. Stella naye ndo anafika na kwa mbali anashuhudia Chuse Mandondo akishusha jiwe kwa Boni ambaye alikuwa chini na kichwa chake juu ya jiwe. Ukimya unatawala, mapigo ya moyo ya kila aliyekuwepo yanasikika yakidunda, mpaka pale ukimya unapovunjwa na sauti ya risasi tatu ambazo zilimwelekea Chuse Mandondo ambaye anapoteza uelekeo wa jiwe alilokuwa amedhamiria lipige kichwa cha Boni, badala yake linatua chini bila uelekeo. Sura ya Chuse Mandondo inavimba na misuli ya damu inajaa. Macho yake yanaonyesha uchungu anaopata kwa ajili ya risasi zilizoingia kwenye mwili wake. Chuse Mandondo anadondoka chini akiwa hajiwezi. Stella anakimbia kwenda kwa Boni. Wanakijiji pia wanawahi kufika alipo Boni ili waweze kumsaidia kwa kile alichopitia. Na huu ni mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simio. Je, kipi kitatokea kwa Boni? Je, Chuse Mandondo amekufa ama vipi? Na kipi haswa kilichompata Chuse Mandondo kupandwa na kichaa kiasi kile kisa dumu moja la maji? Jamaa aliyekuwa na Stella ana ajenda gani na Stella? Na kwa maongezo aliyozungumza kwenye simu kuna ajenda gani haswa? Usikose kufuatilia sehemu ya 6 ya simulizi hii ya kusisimua. Asante.